Alichofanya akatangaza dau kwamba nani anaweza kutoa mbuzi huyo kwenye shimo ambalo analitumia yeye.
Mimi nilikuwa namwambia asije kutumbukia kwenye shimo kwa sababu ili shimo ni refu, kwa sababu wakati anachimbwa mimi naiona inavyochimbwa. Na nikamwambia kama unataka kujua urefu ya shimo hili, muone Mpogoro atakwambia urefu ilivyo. Akaniambia Mpogoro hana ujuzi, yeye ndiye ana ujuzi kuliko Mpogoro.
Mimi nilikuwepo eneo la tukio ambaye ndio mimi nilikuwa ni shuhuda namba moja, ambaye baada ya mtu wangu kukataliwa nikagoma kuondoka ile eneo nione wanavyomtoa yule mbuzi kwenye kile kisima. Na aliingia mmoja huyo ambaye alikuwa ni mlevi amelewa. Na nikamwambia utafanyaje kazi na wakati umelewa? Lakini akaniambia Chachu usiniharibie kazi, ondoka. Nikakaa pembeni nikawa naangalia jinsi wanavyoingia kwenye kisima mpaka mauti yanamkuta.
Kwa hiyo sasa kutokana na nyie mmeshajiona kwamba nyie hakuna mtu mwenye uwezo kama huo mimi nausema. Hilo ifanyiwe nani? Ifanyiwe correction na hilo tatizo lifanyike sasa hivi. Nguvu iko hapa mimi ninayo. Sipunguzi wala siongezi.
Mwanamume mmoja anayefahamika kwa jina la Mbaruku Musa mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa mtaa wa Olmoti, kata ya Olmoti, mkoani Arusha, anadaiwa kufariki dunia baada ya kupewa kazi ya kuingia kwenye kisima cha maji chenye mita zaidi ya 60 ya kwenda kumtoa mbuzi aliyedumbukia humo. Swahili Media imezungumza na viongozi pamoja na wananchi, wanadai kuwa Mbaruku amekwama kwa siku 3 ndani ya kisima hicho.
Kwa majina yangu naitwa Rafael Matayo Lumuiko, ni diwani wa kata Olmoti. Tuko hapa takriban siku ya tatu sasa, tukijaribu kumuokoa au labda pengine kutoa mwili wa ndugu yetu Mbaruku ambayo ilitokea tangu siku ya Jumanne jioni. Mimi nilifanya kupigiwa simu na balozi wa mtaa huu kwamba kuna tukio hili ambalo limetokea, na tukio hili limetokea majira ya jioni kwenye saa 10 kuelekea saa 11. Na bwana huyu ni kwamba siku mbili kabla ya tukio tayari kulikuwa na mbuzi ambaye amedumbukia kwenye hili shimo la mnaloliona hapo, shimo la maji ambayo yamechimbwa. Na eneo hilo tulipo ni kwa Meja Jenerali anaitwa Mkambi, Idi Mkambi. Na shimo hili lilichimbwa takriban miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo akawa anatumia, lakini shimo hili alichimba lakini pia hajafunika juu. Na ndio maana mbuzi ameweza kudumbukia kwa urahisi. Lakini baada ya kudumbukia kwa siku hizo mbili, bwana huyu akapigiwa simu, maana yuko Dar es Salaam kikazi. Alichofanya akatangaza dau kwamba nani anaweza kutoa mbuzi huyu kwenye shimo ambalo analitumia yeye. Meneja wake ambaye kwa majina sijamfahamu vizuri, basi akatafuta vijana hapa mtaani. Vijana hao waliopatikana ni pamoja na Mbaruku na wengine vijana wengine ambao walishirikiana kudumbukia huko chini majira hayo ya saa 10 ambayo nimeyataja. Baada ya kufika eneo hili sasa wakiwa watano, mmoja akashika, wanne wakashika kamba kwa juu. Lakini pia kabla sijasahau, pia Mbaruku alikuwa pia ni mmoja wapo ambaye alishawahi kuchimba shimo hili ambalo lilikuja sasa kumwathiri. Baada ya hapo sasa Mbaruku, kwa sababu ana wale vijana wenzake waliamini kwamba ana uzoefu kwa sababu alishawahi kuchimba shimo hili. Wakati sasa wanashuka chini, yeye akawa ameshika kamba, lakini pia bila vifaa vyovyote vya uokoaji. Kwa hiyo wakati wanashuka, mwisho wa siku wale vijana wanne walikuwa wanashika huku juu, basi ukatokea msuguano kwenye mikono yake, kwa hiyo ikamlazimu aachie. Kwa hiyo akaachia, basi akadumbukia huko chini. Na shimo hili kwa wataalamu wanasema ina mita karibu 60, lakini eneo la maji ni zaidi ya mita 10 na 15. Eneo lingine halina maji. Dau ni shilingi 100,000 waliopatana. Atakayemtoa mbuzi 100,000, lakini yeye Mbaruku mwenyewe alikuwa anapewa, aliahidiwa kupewa shilingi 30,000 katika ile 100,000.
Na wengine sasa wangegawana hizo fedha ambazo zingebaki. Huyo mbuzi alikuwa ni Bwana Abdalla, jirani hapa. Ni kwa sababu shimo hili lilikuwa linatumika kwa maji. Kama unavyoona kuna hoteli hapa, kuna lodge. Kwa hiyo alikuwa anavuta maji kwenye shimo hili kuelekeza kwenye matenki hapo juu. Kwa hiyo alidhani kwamba mbuzi akiendelea kukaa kwenye maji yale basi angeharibu system nzima ya shimo.
Naitwa Bwana Abdalla Matayan Mwelele. Jioni nilikuja nikaambiwa mbuzi wametumbukia kwenye shimo, mbuzi mmoja. Lakini sio mbuzi, ni mbuzi mdogo tu wa kimo ya chini. Baadaye nikakaa, nikamwambia mama, basi kama ameshatumbukia kwenye shimo haina maana tena kuifuatilia hiyo mbuzi, wacha tu ikae. Tukakaa, asubuhi yake ilivyokucha nikaja hapa. Baada ya kuja hapa nikaangalia mbuzi kweli yuko kwenye shimo. Lakini tukaona si ile mbuzi hatuna haja naye tena sababu ameshakufa. Basi mchana ikafika muda ya asubuhi, mchana asubuhi katafuta watu wa kutotoa akakosekana. Mwenye shimo akasema, wacheni hiyo mbuzi ikae mpaka baadaye itapooza kule nitavuta nini, nitatoa maji. Kwa hiyo ndio tulivyoishia. Mchana tena baada ya mchana muda saa 9 natoka nyumbani nakutana na Baruku. Baruku, naenda wapi? Akaniambia naenda kwenye shimo kutoa mbuzi. Nikamwambia bwana, hiyo mbuzi usimfuate, achana naye. Mimi nikaondoka zangu tukaachana. Aliyokuwa anampeleka akasema Baruku ni mzoefu. Nikamwambia haya bwana, nendeni. Mimi nikaenda zangu madukani. Dakika 10 alisali moja hata haijaisha nikaitwa. Baruku ashatumbukia kwenye shimo. Aliyotangaza dau mimi simjui, anayejua ni wale aliyomleta Baruku.
Mimi jina langu naitwa Melio Lombweti Molel. Mimi marehemu huyu nilimuonya asije kwenye shimo hili hapa nikiwa madukani kule. Nilijaribu sana kumsihi lakini alikataa kunisikia. Akampokea mzee mwingine ambaye anaitwa Karani Lesian, naye akajaribu kumzuia akakataa kusikia. Akaja mpaka huku karibu na shimo, akazuiliwa na mzee mwingine. Alimwambia yule mzee, achana tu mimi nikauze bahati yangu kwa sababu hii hela siwezi kuiachia. Ndio akaja sasa kufika kwenye shimo kama nusu saa hivi, napigiwa simu kwamba balozi, mtu ametumbukia kwenye shimo tayari, omba msaada ya watu. Ndio nikaanza kuambia watu na watu wakakimbia na wakaja hapa, tukakuta kweli amesha tumbukia kwenye shimo. Mimi nilikuwa namwambia asije kutumbukia kwenye shimo kwa sababu ili shimo ni refu, kwa sababu wakati anachimbwa mimi naiona inavyochimbwa. Na nikamwambia kama unataka kujua urefu ya shimo hili, muone Mpogoro atakwambia urefu ilivyo. Akaniambia Mpogoro hana ujuzi, yeye ndiye ana ujuzi kuliko Mpogoro. Kwa hiyo ndio akaja akatumbukia. Ndio na mimi nilivyopewa taarifa nikampa mwenyekiti wa mtaa taarifa. Mwenyekiti naye wa mtaa akampa mtendaji. Kwa hiyo ndio hivyo. Niliona kwa sababu hapa alipo anavyokuja ni mlevi amelewa. Kwa hiyo yuko full. Ndio maana ikawa tunamshauri asije kwa hali aliye naye.
Kwa majina naitwa Chacha Sinda Joseph, ni mkazi wa Olmoti, ni mzaliwa wa Tarime mkoa wa Mara. Lakini sasa hivi nimejenga, niko Arusha. Nafanya kazi zangu za mtaani za ufundi, nikipata ramani napiga. Lakini nilipigiwa simu mnamo mida ya saa 2 usiku kwamba Chacha, kuna mbuzi amedumbukia kwenye kisima. Tunaomba kama una vijana wanaweza kuingia kwenye kisima utuletee. Nikamwambia subirini, nitakukucha asubuhi nitawapa majibu. Na kweli kulivyokucha asubuhi, nikaenda kwenye kikao shuleni sekondari Olmoti, nikaenda nikampigia vijana, walikaja kwenye eneo la tukio. Walivyokuja eneo la tukio wakashindana bei ambayo wao walikuwa wanataka ni shilingi 200,000, mwisho 150,000. Lakini walishindana wakaondoka. Muhusika alikuwa anataka kutoa shilingi 30,000. Mpaka wakaondoka wale, akawaleta hao wengine ambao walikubaliana watoe shilingi 30,000, ambaye mtu wangu ambaye alikuwa anakuja kuingia kwenye kisima, ambaye ni mtaalamu wa visima vya kuchimba na mkono, waliongea naye bei ya mwisho ni 60,000. Lakini alikataa, akaniambia Chacha ngoja nakurudia, ndio akanizimia simu moja kwa moja, akawaleta hao ambao mmoja wapo amekuja kukutwa na mauti kwa bei ya shilingi 40,000. Hapana, hakuna cha 100,000 ndugu mwandishi, ukweli ubaki pale pale, hamna cha 100,000, ni shilingi 30,000. Mimi nilikuwepo eneo la tukio, ambaye ndio mimi nilikuwa ni shuhuda namba moja, ambaye baada ya mtu wangu kukataliwa nikagoma kuondoka ile eneo nione wanavyomtoa yule mbuzi kwenye kile kisima. Na aliingia mmoja huyo ambaye alikuwa ni mlevi amelewa. Na nikamwambia utafanyaje kazi na wakati umelewa? Lakini akaniambia Chacha usiniharibie kazi, ondoka. Nikakaa pembeni nikawa naangalia jinsi wanavyoingia kwenye kisima mpaka mauti anamkuta kule kwenye kisima. Ameingia, alivua nguo zake akaingia na bukta, akafunga tochi kichwani akaingia.
Mwisho wa siku ameshuka na ile kamba, akawa anashuka naye kwa spidi. Wenzake wanacheka kwamba ise nenda haraka wewe mbuzi tumtoe. Lakini kufika katikati ya kisima kishindo kikatoka. Kishindo kutoka kuchungulia mwenzake akawa haonekani. Ndio nikamwambia vuteni kamba mwenzenu ataumilia kwenye kisima. Kwa nakavuta ile kamba, kamba inakuja yenyewe ikiwa ni nyepesi haina mtu. Ndio nikachukua jukumu la kuomba msaada kuwapigia viongozi wa mtaa, serikali za mtaa ili tuweze kumuokoa, lakini hatukupata mtu anayeweza kuingia kwenye kisima mpaka kupiga simu polisi. Wale wenzake baada ya kusikia swala la polisi, wao walikimbia wote, hakuna aliyeonekana. Mpaka dakika hii tunavyoongea, siku ya tatu leo hawajaonekana hapa kwenye tukio. Mimi napata vitisho, ambaye alitoa vitisho ni kwa ajili ya usalama wangu. Kwa nini nimeenda kupiga simu kuita watu na jaza watu kwa hilo tukio ambalo mimi sio mfanyakazi wa hapo? Ilitakiwa kumbe ninyamaze nisifanye kitu chochote. Na bila mimi kutoa hiyo taarifa, watu wananchi wasingegundua kwamba kuna mtu amedumbukia kwenye kisima mle ndani. Lakini aliyetoa hiyo vitisho ni fundi ambaye ni injinia wa Mkambi, anaitwa Arufani Mshamu. Alimpigia mfanyakazi wa ndani ndio kumwambia Chacha ndio ametujazia watu hapo. Ila ngoja usiku tutamuonyesha, kuna gari zinakuja hapo, utazifungulia ziingia ndani usiku tufanye kazi. Vitisho aliyetoa ni mwenye eneo mwenyewe ambaye ni Idi Mkambi, amenipigia simu mida saa 5, nikawa uzuri nimemrekodi na invoice yake ninayo kwenye simu yangu. Yeye ni mwanajeshi, ni kanali. Alikuwa ananiambia kwamba ni kwa nini unaenda kutoa maelezo, wewe sio mwanafamilia na sio mfanyakazi wa hapo, sio mlinzi wa hapo. Unatoaje maelezo hapo wewe kama nani? Maelezo yote uliyoyatoa polisi wameshanipa. Nikamwambia mimi nilitoa kile nilichokiona kwa sababu ndio nilikuwa shuhuda wa tukio pale, na kama nimefanya makosa kutoa hilo shuhuda, naomba mnisamehe. Ndicho kitu nilichomjibu. Nikakata simu nikaingia kwenye kikao cha wazazi. Mimi maisha yangu kweli hapa nimesema nitoke kwenye kikao, nikitoka nipande niende kwa mkuu wa mkoa na kwa mkuu wa wilaya na vituo vyote vya polisi niripoti, kwa sababu mimi saa yote naweza nikafa nikaacha familia yangu inateseka, kwa sababu nimetoa taarifa ya mtu amedumbukia kwenye kisima. Kwa hiyo maisha yangu yako hatarini ninavyo hivi. Na hata kulala kwangu anayejua nalala wapi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio anayejua, maana silali nyumbani.
Kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Arusha, wamefika eneo la tukio na kuendelea na jitihada za uokoaji.
Naitwa mrakibu wa zimamoto na uokoaji Oswald Mwenjejele, ndio kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Arusha. Mnamo tarehe 14 majira ya saa 10 kama dakika 35 tulipokea wito wa taarifa ya uokoaji kwamba kuna mtu amedumbukia shimoni. Haraka sana na sisi tukajiondoa kituoni, askari wakafika eneo la tukio. Walifika hapa kama saa 11 na dakika 17 hivi. Baada ya kufika katika eneo hili, ni kweli wakaonyeshwa shimo. Linaonekana ni shimo kwa maana ni kisima cha maji, ambapo ni maji ambayo yamechimbwa kwa kisima cha mkono. Askari mara moja wakashuka. Katika kushuka wakakutana na mbuzi mle ndani, wakafanikiwa kumtoa yule mbuzi. Na baada ya kumtoa yule mbuzi, ikaelezwa pia kwamba sio mbuzi tu aliyekuwemo katika shimo hilo, bali kuna mtu ambaye yupo mle ndani. Tukaendelea na jitihada mpaka ilipofika saa 12:30, saa 1, basi askari wakajiondoa eneo la tukio kuelekea ofisini, lakini wakiwa wameshawasiliana na diwani kumweleza utaratibu kwa mazingira kama haya, shimo lilivyo lina urefu wa takriban mita 62 kwa namna tulivyoambiwa, na sisi tunaamini hivyo kwa sababu kamba zetu zina mita 30, lakini zinaingia kamba zaidi ya 2 kuingia kule ndani. Kwa tunaamini kwamba changamoto hiyo ipo, lakini pia tukagundua kwamba kile kina kina maji kwa chini, na yale maji ukiangalia kutoka juu mpaka chini, karibu nusu ya shimo lake inaonekana ndo kavu, lakini chini kule kuna maji. Na haijawa rahisi sana sisi kufanya uokoaji kwenye shimo lile na maji, kwa sababu moja, huyu mtu haonekani, lakini pia hatujui urefu wa kina chini kule kanasa au kafanyaje. Na kwa bahati mbaya sana vifaa tulivyonavyo pale, ili uweze kushuka chini unahitaji hewa, hasa hewa safi kwa maana ya oxygen, na vifaa tulivyo navyo vinaweza kuingia sehemu kavu. Tunazo SBA scuba ambazo zinaweza kusaidia mtu akashuka nayo mpaka chini pale ikiwa na hewa ikamsaidia kupumua, lakini kusiwe na maji. Sasa kwa kuwa kuna maji, sio rahisi askari kushuka bila kile kifaa. Kwa alternative inayopaswa kufanyika ni kuhakikisha tunatoa maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani na wananchi wa eneo hili, wamefanya jitihada kubwa za kutusaidia kuleta pampu. Kama unavyoona hapa wanafunga pampu nyingine ni kama ya 4 au ya 5. Kila ikifungwa pampu inapelekwa, inashuka kule chini, inazima ikifika kule chini. Hatujui kuna mekanizmu gani iliyoko pale, lakini tunashukuru Mungu pia Meneja wa TANESCO katusaidia sana. Ukiangalia umeme ulioko hapa ni umeme mdogo, lakini bado tukaomba ili pampu zipatikane. Mheshimiwa Diwani alifanya jitihada ya kuwaomba watu wa Ofcon watu wazime pampu ambayo kimsingi ni pampu yenye inahitaji umeme mkubwa, angalau uwe na 3 phase ili iweze kufanya kazi. Na tulifanikiwa kweli, TANESCO wametuletea umeme wa 3 phase hapa, lakini still pampu zinafungwa, zinashuka kule chini, hazifanyi kazi ya kutoa maji. Haifiki dakika 5 unakuta imeungua. Pampu mbili zimeungua hapa. Kwa jitihada tunaendelea kuzifanya, na hata sasa tunaendelea, tumepata pampu nyingine ndo anafunga, ingawa dakika chache hizo umeme ulikatika, ni dharura ya kawaida ambayo muda si mrefu tumeahidiwa kwamba umeme utarejea, basi tutaendelea na jukumu letu kama kawaida. Na kwa bahati mbaya kule chini kuna bomba kama zile nyekundu. Kwa anavuta akifikiri ameshika kitu, kumbe ni zile bomba. Kwa bado wazo letu la kupunguza maji linatakiwa lifanyike. Tupunguze zaidi maji ili kama ni nondo ijaribu kufika mpaka mwisho, ndo tutajua kwamba tulichokishika ni kitu sahihi.
Mimi hapa Patrick nasema hivi, kutokana na nimefika hii sehemu leo na ni siku ya tatu watu wanateseka, wameshindwa kupata jibu, na nimefika hapa kuanzia asubuhi nimewakagua watu wote wanashindwa kupata jibu, na nimeshawakagua nguvu yao ni ndogo. Mimi ninaye nguvu ya kuwezo wa kushuka pale na kumfunga huyo mtu kamba na kupanda juu, na kwa kiasi cha pesa ya shilingi milioni 5 sasa hivi, sio hata baadaye eti naenda kujiandaa, tayari nimeshajiandaa. Kwa hiyo sasa kutokana na nyie mmeshajiona kwamba nyie hakuna mtu mwenye uwezo kama huo mimi nausema, hilo ifanyiwe nani, ifanyiwe decoration na hilo tatizo lifanyike sasa hivi. Nguvu iko hapa, mimi ninayo. Sipunguzi wala siongezi.
Mtazamaji, hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Jina langu ni Jamila Mohamed.